Hujambo na karibu mtazamaji. Mheshimiwa Ken Chonga akiandamana na mwakilishi wake Victor Katana Mganga pamoja na kamati ya kusimamia miradi ya NGCDF ikiongozwa na Bwana Richard Mwambura walijumuika pamoja na walimu, wazazi wa shule ya msingi ya Baharini na wanakijiji wa Maweni ndani ya wadi ya Mtepeni kwa ajili ya kuzindua mradi wa ujenzi wa afisi za kisasa kwa mfumo wa ghorofa. Mheshimiwa alieleza kuwa hatua hiyo ni ya kuwekea walimu mazingira bora ya kutekeleza shughuli zao za kila siku wanapokuwa shuleni, hatua ambayo imepokelewa vyema na walimu hao. Na vile vile Mheshimiwa Ken Chonga amekuja kufungua rasmi madarasa mawili ambayo tayari yamekamilika ujenzi wake. Wanakijiji wamelipokea vyema swala hilo na kusema kuwa wana bahati na ni hatua kubwa walioweza kufikia, hivyo kumshukuru Mheshimiwa Ken Chonga kwa kuwafanyia miradi mbalimbali.
Langu ni kutoa shukurani kwa niaba ya watu wa Maweni na wazazi wa Baharini. Mheshimiwa, tunakupenda sana na umekuwa mstari wa mbele kuona kwamba unatujali. Ndoto zako nyingi zimekuwa upande huu wa hapa.
Tunaomba kwa heshima na taadhima, hatutachoka kuomba. Mtoto kuomba kwa baba ni haki yake, hata akiomba mara 100 anaruhusika. Haya yote uliyofanya tunashukuru na Mungu akuzidishie, ila tunaomba tena Mungu akuguse na ile imani yako uliyoumbwa nayo uiweke priority, utukumbuke tena.
Tumekuja na mradi ambao umekuwa ndoto yangu ya muda mrefu sana. Nikuja nikaangalia jinsi ya walimu vile ambavyo wanakaa pale ndani, kweli kusema kweli hali ile haikuniridhisha. Nimechukua muda, lakini leo niko hapa kutimiza ahadi yangu ya kujenga administration block ya walimu ambayo itakuwa na ofisi 8, na pia tutaweka ndani ya hizo ofisi vyoo 7. Sasa hii mimi nikisimama hapa, mimi ndio chairman wa the Departmental Committee of Labor pale ndani ya bunge. Lakini hata hivyo, katika kuingia nimeng'ang'ana. Tarehe 20 mwezi huu, serikali na agency zake, Ministry of Labor na Ministry of Foreign Affairs, ninawaleta pale Vipingo, hususan kurecruit vijana kwa kazi za Germany na Italy. Mradi yeye yuko na passport na amesomea taaluma ya hospitality ama taaluma ya udaktari medical. Hawa ndio priority ya kwanza ninawapatia kwa zile nafasi ambazo zimetokea Italy na Germany.
Hadi wakati mwingine tena mtazamaji, mimi ni Abdallah Abraary na hii ni Abrar TV.